Nchi yetu imefanikiwa kupunguza viwango vya utapiamlo katika baadhi ya viashiria. Kwa mathalan, udumavu umeshuka kutoka asilimia 34 kwa mwaka 2015-16 mpaka asilimia 30 kwa mwaka huu wa 2022 kwa watoto walio chini ya miaka 5. Kama ambavyo mnaona sasa tumepiga hatua, lakini kwa kweli hatua hii ni ndogo, tunahitaji kuongeza kasi kupigana na hili tatizo la lishe. Kiwango hichi cha udumavu kwa watoto bado kipo juu kulingana na viwango ambavyo vinapendekezwa kimataifa na Shirika la Afya Duniani, ambacho kiasi kinachopendekezwa hali ya lishe ya udumavu iwe chini ya asilimia 20. Kwa hivyo bado tuna kazi kubwa ya kufanya kama nchi. Na hivyo uwepo wenu wote sisi hapa, lakini uwepo wenu kwa namna ya pekee wanahabari ni utatusaidia ili kuelimisha umma. Hivyo bado serikali na taasisi zake zote zinazohusika na masuala ya lishe ina jukumu ya kuifanyia kazi afua mbalimbali kwa ajili ya kupunguza tatizo hili. Taasisi ya Chakula na Lishe, tunawaomba muwe mstari wa mbele katika suala hili, hususan katika mandate yenu ya kuhakikisha kwamba mnawakutanisha wataalamu, mnawakutanisha wanasayansi ili kuweza kuhakikisha kwamba mipango yetu au programu zetu za lishe zinafikia walengwa kule kwenye community kama ambavyo amesema mganga mkuu wa mkoa. Lakini pia hizi programu tuziboreshe kila wakati. Kwa hivyo bado mna kazi ya kuwatosha, na naamini kwamba hii ni nafasi mojawapo ya kutekeleza jukumu hilo. Tukiangalia upande wa pili katika nchi yetu pia, ukiacha na hali ya udumavu na utapiamlo, tuna tatizo la uzito uliozidi na viriba tumbo. Kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2018, katika wanawake 10 walio chini ya umri wa miaka, walioko kati ya umri wa miaka 15 na 49, watatu kati yao wana unene uliozidi au kiriba tumbo, maana yake ni asilimia 30. Ongezeko la aina hii ya utapiamlo linachangia sana kwa uwepo wa magonjwa yasiyoambukiza kama vile kisukari, shinikizo la damu, magonjwa ya moyo, figo na baadhi ya saratani. Kwa hivyo pamoja na kwamba tunahangaika na kupunguza utapiamlo na udumavu, lakini pia tunahakikisha tunataka tuwahabarishe watu wetu kwamba uzito uliozidi pia unaleta magonjwa.
Katika kutekeleza majukumu yetu huwa tunajitahidi kuhusisha makundi mbalimbali ili kuweza kuhakikisha kwamba jumuiya yote ya Watanzania inapata elimu sahihi ya masuala ya ulaji ulio mzuri. Mwaka 2020 tulifanya tathmini. Tulienda kwenye mikoa ya Geita na Singida kuweza kwenda kujua kuhusu hali za lishe, lakini na uelewa wa watoa huduma za afya. Na sababu ya kwenda huku ni kutokana na kwamba toka miaka 2000 mwanzoni tumekuwa tukitoa elimu ya namna gani ya kufanya unasihi kwa watu ambao wana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kama nilivyowaeleza tulivyokuwa hapo ndani wakati wa uzinduzi, takwimu zinaonyesha kwamba ukishakuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi kuna uhitaji wa nyongeza unaohitajika, na uhitaji huu zaidi uko katika nishati, caloric. Sio sana katika kusema aina tofauti za virutubishi. Kwa hiyo tumekuwa tukitoa elimu kwa watoa huduma za afya, lakini tulitaka kufahamu, je, wale wahusika wenyewe ambao ni watu wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi wanaufahamu?
Kuambia. Kwa sisi kwa wana Dar es Salaam tunafarijika sana kwa sababu hiki ambacho mnakianzisha kwanza sitakuwa ni bure kuingia au kutakuwa na kulipia kidogo? Ni bure kabisa kwa kuanzia au? Hiyo mnataka mniweke vizuri ili nikaambia wananchi wangu wa Dar es Salaam. Lakini kule kwingine hatuwezi tuka access kwa sababu issue hapa ni access, equity kwenye access ya information. Na ninachosema kwamba kitu ambacho kinaweza kutupelekea kwenye kupunguza chronic malnutrition, kupunguza overnutrition ni elimu sahihi wafikie watu wengi. Na Dar es Salaam sio wote kwamba una uwezo wa kugharamia hivi. Tutaangalia. Ukiangalia na Dar es Salaam kuna urban poor population kubwa tu. Kama kuna wenzangu ambao wanaishi Temeke hapa atakuwa ni mashuhuda. Kule kuna makwashakoo, kuna marasmus kule, kuna maunderweight, watoto wamekondeana. Hata hapo ukienda Tandale hapo unakutana nao. Kwa hiyo kuna two sides Dar es Salaam kwenye upande wa lishe. Kuna pande ambako watu ni wanajiweza sana, Wenye uzito uliokithiri. Sasa ndio kujiweza, tafsiri ya kujiweza hiyo, uzito na unene uliokithiri, lakini bado kuna kundi lingine ambalo linahitaji kweli kuangaliwa pia. Mimi niombe tu wale wa community, kuna watu ambao wanatoka kwenye idara ya mambo ya community health na nutrition, basi tuunganishe nguvu na sisi ambao.